Bwana asifiwe wapendwa. Ninaposema Bwana asifiwe, wanaojua lugha hiyo ya Bwana asifiwe nilikotokea Tanzania wanaelewa tunavyomtukuza Bwana. Tunaposema Bwana asifiwe, tunamtukuza Bwana, hiyo ni jambo yetu. Kwa hiyo kwa Waswahili wenzangu wote waliopo Tanzania, waliopo Burundi na nchi mbalimbali wanaoongea Kiswahili, Bwana asifiwe na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Margaret Asende Simbenga. Mimi ni mzaliwa wa Kongo, lakini nimekomalia Burundi, nikakomalia Tanzania. Manake usichana wangu wote ulikuwa Tanzania mpaka nikaolewa huko nikazaa watoto wawili. Na nikaja tena kukomalia Kanada. Yaani Kanada nimekuja hapa Kanada na miaka 20 na kitu. Nilikuwa na watoto wawili tayari. Ninamshukuru Mungu kunipa nafasi hii ya kuweza kuleta injili mbele zenu. Bwana amekuwa akiongea nami kwa ajili ya kuambia watu wake, wasaidia watu wake neno. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba nilikuwa nikijizuia kwa sababu niliona ni mzigo mzito, ni kazi kubwa, na niliogopa sana wito. Lakini leo nimekuja kukwambia Bwana amenigusa zaidi na zaidi. Nimeshindwa kuvumilia. Nimekuja kuwaletea habari hizi, habari njema za Mfalme Yesu. Na habari hizo Bwana anazotaka niongee nawe, Mungu wetu anataka nikwambie kwamba ahadi alizoweka ndani yako na alizoweka ndani yangu na maelfu ya watu wake, ahadi hizo ingalao zinakawia, anataka kutie moyo siku ya leo kwamba ahadi hizo zitatimilika. Hii ndio injili au ndio ujumbe ambao Bwana amenisukuma au amekuwa akinisukuma nije nikwambie ya kwamba ahadi zake zitatimilika. Jitie moyo, endelea, alivyokuambia itatimilika. Kama unakumbuka kitabu cha Isaya 55 na ule mstari wa 11 unasema, kila neno lililo na pumzi ya uhai wa Mungu alitarudi kwake bure mpaka limetimiza yale ambayo Bwana amelituma. Kwa hiyo kila neno ambalo Bwana aliahidia, kama wewe ni mtasa au wewe ni mgonjwa au msichana ambao unahitaji kuwa na kuolewa, kama Bwana alikwambia yatatendeka katika maisha yako, ninakuhakikishia yatatendeka. Ninayo mambo mengi ambao Bwana anataka niongee na watu wake. Nitakuwa nikifundisha kupitia mambo ya ndoa, mambo ya wasichana kuoa na kuolewa, na mambo mbalimbali kadhalika ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu kusaidia watu wake, kuinua watu wake. Kwa hiyo mpendwa, kama unahitaji kusikiliza, kama unahitaji kujua ni nini hakika ambao Mungu ameweka ndani yangu ili nije nikusaidie, na kwa nini amekuwa akinisukuma kila wakati nije mbele yako nikusaidie, mtumishi wa Bwana, tusaidiane katika safari ya kwenda mbinguni, kwa sababu safari ya kwenda mbinguni haiko rahisi. Ni kila mtu amuinue mwenzake. Kwa hiyo Bwana amenipatia ujumbe wa kukuinua na kukuambia kwamba yale aliweka ndani yako, ile ahadi alikuahidia, hata kama umekwisha kukata tamaa, anakuambia upate matumaini tena siku ya leo, kwa sababu neno alilolisema haliwezi likarudi kwake bure mpaka lile alilolisema litimilike. Nalo litatimilika katika maisha yako na katika maisha yangu. Hiyo ni hakika na itabadilika, na haliwezi kubadilika. Neno la Mungu haliwezi kubadilika. Nitakuwa nikiweka hata mavideo mengine katika Kiingereza, lakini kama nilivyoongea katika Kiingereza, Kiingereza ni lugha yangu ya pili. Lugha yangu ya kwanza ni Kiswahili kama mnavyosikia. Kwa hiyo kama unapenda kusikiliza, kama unaye rafiki asiyejua Kiswahili anaongea Kiingereza tu, tafadhali mtume katika audio ya Kiingereza kwa sababu ipo pia Kiingereza. Ninapenda kukualika kama unataka kuelewa ni mambo gani ambayo Bwana ameweka ndani ya moyo wangu kusaidia watu wako, tafadhali usikose video ya pili itakao kuja wiki ijayo. Kuna mambo makubwa na mazito ambayo Mungu anataka usikie. Mlete ndugu yako, mwambie rafiki, majirani, waambie waangalie mkanda huu. Kuna habari njema juu yako wewe ambaye unazo ahadi za Bwana. Mwambie, waambie watu wasikilize. Mungu akubariki sana na tuonane tena katika wiki ya pili kwa mkanda ujao. Mungu akubariki. Ninaomba sana maombi yako ili kwamba Bwana anipatie ujasiri wa kutenda kazi hii na kutimiza kama nilivyoahidi nitatenda. Ubarikiwe sana. Mungu akubariki. Amen.